Ninaomba tuingie katika somo letu la pili na la mwisho kwa ajili ya ibada la maombi. Kabla tujaenda huko, naomba tuinamishe vichwa tuombe. Baba, katika jina la Yesu, uliyemtoa mwana kondoo wa Mungu akafa kwa ajili yetu, leo umetukusanya kama mashahidi wakuu wa msalaba. Umetutoa katika familia, umetuleta nyumbani mwako kusikia neno lako. Ninaomba sasa nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kulitamalaki neno lako. Baba, tunapoenda kusikiliza, tunaomba ukaongee katika roho zetu. Ile nguvu iweza kutenganisha kati ya mwili na roho ikapate kufanya kazi Bwana, kwa ajili ya kupanda mbegu njema neno lako, ambayo itakuwa ni msaada wa vita, msaada wa kushinda, msaada wa maisha ambao ni ya ushindi katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu kiongozi wa kanisa. Inuka Bwana, nena nasi, tufundishe, tuponye, tugange katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi somo letu la pili linaitwa Mungu atunzaye maagano. Mungu atunzaye maagano. Agano ni nini? Agano ni makubaliano. Agano ni mapatano. Agano ni mkataba kati ya mtu au watu kwa ajili ya kufanya au kutokufanya jambo fulani. Na agano huwa linakuwa na seal, na tiwa muhuri wa moto. Ndio maana kuna watu wanaenda kwenye maandiko siku hizi, kuna ibada ya chumvi, kwa sababu katika Biblia Takatifu agano linaitwa agano la chumvi. Ni agano ambalo lina nguvu kupita maagano mengi katika maandiko matakatifu. Watu wanapoingia agano la chumvi, maana yake ni kufa au kuishi. Na ndio maana watu wanatumia vibaya maandiko, wanasema kalete chumvi nyumbani. Mpendwa, huo ni ushirikina. Usije ukadanganyika. Kuna ushirikina mwingi katika mwili wa Kristo. Yesu Kristo na damu yake vyatosha kwa lolote unalohitaji katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwe makini na injili ambayo inakumislead. Ndio, ninakubali kwenye maandiko kuna agano la chumvi, na kusoma kwa muda wako, tafuta muda. Agano la chumvi, Waisraeli walipokuwa wanaingia mikataba na watu mbalimbali, walipokuwa wanaingia na mikataba na Mungu, wanaingia mikataba na watu, walikuwa wanaingia katika agano la chumvi, kwa sababu chumvi haiharibiki. Na chumvi ikiharibika maana yake haina maana tena. Kwa kulikuwa na agano inaitwa agano la chumvi, it called salt covenant. Lakini leo naomba tuangalie maagano ya msingi katika maisha. Mara nyingi katika familia zetu watu tunatoa agano. Kuna agano la ndoa. Ndoa sio mkataba, ndoa ni agano. Na ndio maana dunia inashindwa kuelewa. Ndio maana siku hizi kuna mambo yanaitwa LGBT, LGBTQ? Sawa. Kwa sababu watu wanadhani ndoa ni mkataba. Ndoa sio mkataba. Ndoa ni agano. Agano ni zaidi ya mkataba. Inapokuwa ni agano, mara nyingi linasimamiwa na damu. Maagano mengine, mikataba mingine sio ya damu. Lakini maagano ambayo tunaongea hapa ni agano la damu. Ni agano la kufa au kuishi. Lakini watu wengi wameingia maagano ya pesa. Ndio maana kuna kabila fulani au jamaa zangu fulani wakitaka kupatana na mtu kwa ajili ya biashara, wanaumana, wanakatana na kisu. Kwa hiyo unanyonya damu yako na yule mwingine ananyonya damu yangu. Umeshaona kitu kama hicho? Ni mapatano ya hali ya juu sana. Wanatengeneza undugu kwamba ukikosea ukanifanyia ubaya, yatakayokupata utajua mwenyewe. Ni maagano. Wanakubaliana juu ya jambo fulani. Ndio maana mke na mume kuna agano la damu linahusika. Na ndio maana kunakuwa na watoto. Na ndio maana kunakuwa na mambo mengine. Na ndio maana mwanamke anaweza kumlani mwanaume. Kwa sababu Biblia inasema kwamba laana isiyokuwa na sababu haiwezi kumpata mtu. Ili laana iweze kumpata mtu lazima kuwe na sababu. Ndio maana kuna wakati mtu ambaye anataka kufanya laana anaweza kukanyaga tu mguu makusudi ili mtukane apate sababu ya kufanya jambo lake. Au anaweza kuja kurushia maneno akufanyie jambo fulani ili akuchokoze makusudi uamke. Ukishaamka, ukishatamka maneno mabaya anatumia kama ndio sababu. Lakini pia kuna agano la biashara. Wakati tunaishi kule Iringa miaka ya zamani sana, siku moja tulikuwa na kijana mmoja anaitwa Evaristo, tumesoma naye. Mimi nilikuwa nasoma shule moja karibu na kanisa la Katoliki kubwa pale Iringa, Kihesa. Ilikuwa shule ya masista.
Kwa siku moja kijana mmoja tulikuwa naye darasani anaitwa Evaristo, tukiwa darasa la 5. Ghafla tukasikia kesho yake amefariki usiku, na tulikuwa jana naye tunacheza naye, tulikuwa tumekaa naye. Kumbe baba yake alikuwa amemtoa kafara kwa ajili ya agano la biashara. Baba yake alikuwa mmoja kati ya matajiri wakubwa sana pale Iringa. Kwa hiyo tukashikwa na hofu wote. Niliporudi nyumbani jioni, nikamuuliza baba yangu, nikamwambia, baba, hivi na mimi unaweza kuniua kwa ajili ya pesa? Niliogopa sana kwa sababu sikutegemea kwamba mzazi anaweza kumtoa mtoto kafara kama agano la damu kwa ajili ya kuweza kufanikisha biashara. Kuna watu wengi wametoa sadaka mama zao, baba zao, watoto. Na kuna mmoja ambaye juzi tulikuwa na kesi moja kwa moja kati ya baba zangu wa kiroho. Yule binti alikuwa ameolewa na kila mara alikuwa anatoa mimba. Mume wake ana pesa za kutosha mjini Dar es Salaam, wana hoteli nyingi na wanasali. Lakini kumbe mume wake alikuwa na maagano, mimba ikipatikana ikifika miezi 3 lazima itolewe sadaka kwa ajili ya mashetani. Kwa hakuweza kupata mtoto kwa miaka 5. Mpaka lilipotokea neno la maarifa kwamba kuna mtu ameingia mikataba hapa kuvunja, ndio jamaa anakuja kuanza kutubu. Na alikuwa anasali. Kwa hiyo ina maana kuna watu wana siri nyingi ambazo zimejificha. Katika maandiko matakatifu kuna kijana mmoja anaitwa Samson ambaye alikuwa Mungu amempa maagano kwamba asikate nywele, lakini yeye akaamua kutoa siri kwa mpenzi wake anaitwa Delila. Siku alipomkata nywele nguvu ziliisha. Ni agano. Agano ni mapatano makali ambayo yanakamatwa na mihuri. Lakini kama nilivyosema, agano ambalo ni gumu ni agano la dhambi. Jana jioni nilikuwa na watoto wangu fulani katika mambo ya kiroho. Wakaniambia, mchungaji au baba, unajua kumtumikia Mungu ni umaskini. Angalia wachungaji wote wameishia kuwa na njaa njaa tu na shida shida. Labda ukiamua kupiga sanaa, unajua sanaa unawapanga watu kwa ajili ya kutoa shuhuda za uongo. Kwa hiyo ili kuweza kufanikiwa kwenye huduma lazima ufanye hivyo. Nikamwambia, ngoja nikwambie, ukianza kucheza sanaa kwenye huduma, shetani huwezi kucheza naye mziki usiku hata asubuhi ukamwambia toka. Maana yake unatengeneza mahusiano na nani? Na shetani. Kuna gharama za kulipa. Ndio maana kuna huduma lazima watu wafe baada ya muda fulani. Lazima jengo litokee lianguke ili kwamba damu iweze kutolewa. Kwa sababu ameingia mtu mkataba na shetani. Shetani ni mwongo na ni baba wa uongo, na shetani hajawahi kuwa rafiki wa mwanadamu. Ndio maana kuna watu wana mapepo yanaitwa maamuma, kuna mapepo yanaitwa sijui nani, wanapunga mapepo, wanasema wamepandisha, wakizani kwamba watafanikiwa, lakini wengi wao huwa waishi miaka mpaka 40, wanauawa kwa sababu ile pepo linawanyonga. Shetani anaweza kukupa faida kwa muda mfupi, lakini baadaye akumaliza. Hata yule ambaye anamsema baba yake alikuwa anatoa sadaka, alikufa naye na familia yake yote. Kwa ina maana hakuna mkataba na shetani ambao ni wa kudumu, lazima atakugeuka. Ndio maana wengi wanaenda kwa mganga wa kienyeji, anaambiwa leta mkuku. Kwanza anapewa dawa, baadaye anaambiwa leta kuku, leta mbuzi. Ukitaka zaidi, anakuambia tafuta mtu katika familia yako unayempenda, awe mama yako, mtoto wako, mke wako, au unayempenda yote. Ukishafanya hivyo, tunakuongezea mali. Na wanafanya hivyo, lakini ndani ya mioyo wamejaa maumivu kwa sababu wameua. Ni mikataba. Nikamwambia wanangu, sio kweli. Nikisoma kitabu cha Luka sura ya 18 ule mstari wa 28, naangalia mkataba ambao Yesu alituambia. Baada ya wanafunzi kuuliza swali ambao vijana wangu waliniuliza jana. Luka 18 mstari ule wa 28. Sikiliza kwa makini. Anasema, akasema Petro akasema, tazama, sisi tumeacha vitu vyote, tumeamua kufuata Yesu. Sasa itakuwaje? Petro anauliza dili hapo. Maana anakuja kanisani, anakuja kuimba, anajitoa kwenye kwaya. Sasa tutapata faida gani? Angalia mstari wa 29. Akawaambia, hakika Nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi mara nyingi katika zama hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Ukiamua kumtumikia Mungu kwa mkataba, kumtumikia Mungu kunalipa, tena kunalipa vizuri. Mungu hajawahi kuwaacha au wampendao. Mungu hajawahi kuwatupa au wamwaminio. Yeye ni tumaini imara. Ila naomba nikwambie mchana wa leo, tafadhali, kama kuna kitu natakiwa ukijue, niki kinachokwambia sasa. Mungu ni Mungu wa maagano. Tunamtumikia Mungu kwa sababu ya maagano. Sikiliza kwa makini, naomba tufungue kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa 9. Anasemaje? Anasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikae agano lake na rehema zake kwa wampendao na kuzishika amri zake hadi vizazi elfu na elfu. God is a God of covenant. Hatumtumikii Mungu kwa sababu tunamtumikia tu. Tunamtumikia Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wa maagano. Anasema ukinitii mimi, ukashika jina langu, ukatembea na mimi, ukanipenda, ukaja kanisani, ukaniomba, ukasikiliza maelekezo yangu, anasema mimi nitafanya rehema na baraka kwa kizazi chako, kizazi kijacho na kizazi kijacho, mpaka ulimwengu utakapofika mwisho wake. Leo inawezekana unapata shida kwa sababu wazazi wako walishindwa kutembea na Mungu. Jitahidi wewe utembee na Mungu ili kizazi kinachokuja kipate faida kwa sababu yeye ulitembea na Mungu. Kuna mapepo ambao unayakimbiza wewe kwa sababu wazazi wako walishindwa kuyang'oa. Ukiyaruhusu yaendelee kukusumbua, naomba nikwambie, yataendelea kutesa kizazi chako mpaka milele. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema, nalikuwa mtoto nikawa mtu mzima, leo mimi ni mzee, sijamwona mtu anayemtumikia Mungu akiachwa, wala watoto wake wakiombaomba barabarani. Mungu ni Mungu wa maagano, na yoyote aliyeamua kumtumikia Mungu anaingia katika agano na Mungu. Mungu hatomwacha wala yeye wala watoto wake. Tuangalie ndani kidogo sasa, maagano ya Mungu yanasimamia wapi? Maagano ya Mungu yako katika majina 7 ya Mungu. Mungu ana majina 7. Natamani leo yajue, na kama unaweza kuiandika yakumbuke, yatakusaidia sehemu fulani, kwa sababu siku za juma ni ngapi? 7. Kwa kila siku tembea katika agano moja kujikumbusha juu ya Mungu. Mungu ni Mungu wa magano. Kaandike chumbani kwako, kaandike kwenye duka lako, kaandike kwenye biashara yako, itakusaidia. Majina 7 ya kiagano ya Mungu tunayemtumikia. Jina la kwanza la kiagano, ninaongea juu ya Mungu ashikae maagano, anaitwa Jehova Jireh au Jehova Jireh. Anaitwa nani? Jehova Jireh, maana yake Mungu mpaji wangu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 13. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, nao pia inaongea juu ya Jehova Jireh. Kwa ukisema Jehova Jireh, Jehova Jireh maana yake Mungu mpaji wangu. Anasema, angalieni ndege wa angani, hawavuni wala wapandi, Lakini wao Mungu huwashibisha na kuwapa chakula chao. Mungu atakupa kila unachokihitaji sawa sawa na utajiri na uwezo wake. Mpendwa, ninatamani ulijue hilo binafsi. Napenda nishuhudie mbele ya madhabahu na mbele za Bwana. Sijui kitu kinaitwa kupungukiwa. Natamani ufike level hiyo na wewe, kwa sababu ukitembea na Mungu ukamuomba, ukatembea katika njia zake, ukawa serious na Mungu, hutakuja kupungukiwa. Chakula kitaisha nyumbani, kitakuja kingine. Pesa zitaisha, zitakuja nyingine. Maisha yatakuwa yamefika hatua umekwama, itafunguka mlango. Anaitwa Jehova. Kumbuka hilo jina. Kwa unapoanza kuomba Baba Jehova, usimtaje jina la Baba tu Mungu, mwambie Jehova Jireh. Umesema katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 kwamba angalieni ndege wa angani, hawavuni wala hawapandi, lakini Mungu huwapa kila unachokihitaji. Ninaomba Baba kwa ajili ya mahitaji yangu, Jehova Jireh, Jehova Jireh, onekana. Ninaomba nikwambie, Mungu anasema utakaponiita nitasema niko hapa. Anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, ujapopita katika moto hautakuunguza, kwa maana niko pamoja nawe. Jina la pili, kumbuka majina, natamani uyashike leo. Basi hata kama utashindwa, kumbuka yale ambayo atakusaidia katika maisha yako. Jina la pili linaitwa Jehova Rafa. Nimesema nani? Jehova Rafa. Jehova Rafa. Kitabu cha Mwanzo Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Lakini pia tungeweza kusoma kama muda ungeturuhusu Marko 16 15 mpaka 16. Mimi ni Bwana nikuponyaye. Nimekwambia nilipokuwa naanza ibada, jitahidi usiwe na magonjwa. Kataa kuishi maisha ya kuwa na magonjwa maishani mwako, kwa sababu uzima ndio mtaji mkubwa kuliko mitaji mingine yote. Ukiona ugonjwa unakuja, maumivu makali katika mwili wako, Jehova Rafa, Jehova Rafa, umesema kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 16 kwamba Bwana tukatangaze Injili, na umesema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu wataweka mikono kwenye wagonjwa watapata afya, watakemea pepo watakimbia, watakula kitu cha kupisha kitawazuru. Baba, ugonjwa huu sasa ninaomba Jehova Rafa uondoke. Haitapita nusu saa, Biblia inasema kwamba uniitapo nitakujibu. Utashangaa Jehova Rafa akifanya jambo la tofauti kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la tatu, jina la kwanza nisema nani? Jehova Jireh au Jaire. Ukijisikia kusema kizungu kizungu, Kiswahili sawa, Jaire au Jire. Jina la pili ni nani? Jehova Rafa. Usisahau, itakusaidia kwa sababu tunaenda katika maagano. Mungu atutembee naye hivi, tunatembea katika jina la tatu, Jehova Shama. Jehova Shama. Kitabu cha Mwanzo cha Ezekieli 48:35. Lakini ukisoma Yohana 14:26 anasemaje? Hebu tuangalie Yohana Mtakatifu 14:26. Naomba nianzie 25. Anasema haya ndiyo niliwaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Jehova Shama maana yake Mungu yu pamoja nasi. Leo kanisa lina Roho Mtakatifu, Jehova Shama.
Ukiona unapita wakati mgumu, umeenda kwenye interview sehemu, umeitwa kwenye kikao sehemu, watu wamekuvamia na kusodoa sodoa, kumbuka Yohana 14 ule mstari wa 26, Roho Mtakatifu najua uko pamoja nami. Jehova Shama, siko peke yangu. Anasema katika kitabu cha Isaya 54:17 kwamba Mungu wako atakutetea, kwamba ijapokuwa wanaweza kuinuka kinyume chako, japokuwa wanaweza kupambana na wewe, lakini ulimi wote utakaoinuka kinyume chako utahesabiwa umeshindwa. Ndio maana kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9 anapoendelea mbele anasema kwamba na hakuna mwanadamu mwenye damu na nyama anaweza kusimama mbele yako akaishi. Never, hajawahi kutokea na hata kuja kutokea, ukijua sehemu yako. Kwa sababu kitabu cha Zaburi 35:1 anasema vita sio vya kwako, vita ni vya nani? Kama Bwana akiwa ndani yetu, kama Mungu akiwa upande wetu, nini kitakachotusumbua? Njaa, ada, shida, magonjwa, nini? Hakika hakuna jambo lolote mbinguni wala duniani, ulimwengu uliopo wala ujao, litakaloweza kututenga sisi na upendo uliomo katika Kristo Yesu Bwana wetu. Jehova Shama, Jehova Shama, Mungu yuko pamoja na sisi. Jina la nne, kitabu cha Yuda sura ya 6 mstari wa 24, lakini pia kitabu cha Yohana 14:27, anaitwa Jehova Shalom. Kwa ukisikia mtu anasema shalom, shalom maana yake amani. Ndio maana mtu akusalimia shalom, unatakiwa useme shalom, amani, amani. Waisraeli wenyewe wanasema shalom, shalom, na unajibu shalom. Shalom maana yake ni amani. Kwa unaposema Jehova Shalom, maana yake Mungu amani yetu. Hem, tuangalie kitabu cha Yohana 14:26. Sikiliza kwa makini. 27 nitasoma. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapayo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Ndio maana mtumishi wa Mungu Timotheo 1:7, Timotheo wa kwanza 1:7 anasema hatukupewa roho ya woga. Mpendwa katika Bwana, kataa uoga. Usiogope maisha, usimwogope mtu, usiogope chochote, kuwa jasiri kama simba, kwa maana Jehova Shalom yuko upande wenu. Anasema amani yangu nawapia nyie, ile amani ambayo mimi nawapa sio kama ulimwengu. Msifadhaike moyoni mwangu, usipate shida na chochote kwenye maisha. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Jambo lolote linaondoa amani sio la Mungu. Ukiona unakosa amani, kimbia chooni, kimbia chumbani kwako, mwambie Jehova Shalom, Jehova Shalom. Bwana umesema katika kitabu cha Yohana 14:27, amani yako umeniachia, nisifadhaike. Ewe mfadhaiko, unangoja nini? Toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Kabla hujajua una ujasiri. Anasema wenye haki wana ujasiri kama simba, hawana mashaka. Natamani ile roho iliyokuwa ndani ya Daniel iingie ndani yako. Simba kuzunguka kote, usihofu, kwa sababu unamwamini nani? Jehova Shalom. Amani ya watoto wako itakuwa nyingi, kwa sababu umekusudia na unaishi na Jehova Shalom.
Tumesema jina la kwanza ni nini? Jehova Jire. La pili Jehova Rafa. La tatu Jehova Shama. La nne Jehova Shalom. Kwa jitahidi ujue majina, yatakusaidia, na hii mistari nayokuambia itakusaidia kwenye shida kubwa katika maisha yako, kwa sababu neno la Mungu linaumba. Na ndio maana naenda kwenye mistari ya Agano la Kale na kupeleka kwenye mistari ya Agano Jipya ili ujue namna ya kusimama. Usije ukasema haya mambo ya Agano la pale. Ni Agano Jipya. Jina la tano anaitwa Jehova Raha. Jehova Raha. Jehova Raha. Kumbuka neno raha. Ukisoma kitabu cha Zaburi 23 imeelezea vizuri, lakini pia Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Jehova Ra maana yake Bwana ndiye mchungaji wangu. Ngoja nikwambie, ng'ombe huwa hawazi kuhusu majani atapata wapi. Usianze kuwaza nitakula nini kesho. Yupo Bwana anaitwa Jehova Ra. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, maisha yajapokataa, pesa zikaisha, nikafukuzwa na kazi, nikatupwa na nyumba, nikafukuzwa barabarani, bado Mungu yuko pamoja nami. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako, neno lako na fimbo yako, maombi vyanifariji. Naam, waandaa meza mbele yangu. Jaribu unaopitia litapita. Mungu ataandaa meza kubwa mbele yako kwa ajili ya wewe kuweza kula. Wale waliokuwa wanakung'ong'a watashangaa, waliokuwa wanakucheka watamuona Mungu ambao unamtumikia anajulikana kwa jina Jehova Ra. Hakika Zaburi 23, wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Sitaacha ibada, sitaacha maombi siku zote za maisha yangu. Jehova Ra, Mungu ambaye ndiye mchungaji wako. Kwa unapokuwa umekwama, chakula hakuna, malisho hakuna, kumbuka Jehova Ra, umesema wewe ni mchungaji wangu. Najua napita kwenye bonde la uvuli wa mauti, mambo yamekuwa magumu, lakini najua nitavuka, na utaandaa meza. Wale wanaonicheka leo watanishangilia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la sita, jina la sita anaitwa Jehova Nisi, Jehova Nisi au Jehova Nisi, Jehova Nisi au Jehova Nisi, Kutoka 17 mstari wa 8. Lakini pia tunaweza kuangalia kitabu cha Luka, mtumishi wa Mungu Luka, Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 7. Anasema Luka 12 mstari ule wa 7. Anasema, lakini hata unywele wa vichwa vyenu vimehesabiwa zote, msiogope basi, bora nyinyi kuliko mashomoro wengi. Mungu amehesabu mpaka nywele zako. Mwenyewe huwezi kuhesabu nywele zako, lakini Mungu amezihesabu, zimehesabiwa. Yesu ndo anasema hata unywele, yani Mungu amekuhesabu wewe kuanzia kucha zako mpaka nywele. Ana ulinzi mkubwa. Jehova Nisi maana yake Mungu ulinzi wangu au bendera yangu. Mungu ulinzi wangu au bendera yangu. Unapoweka bendera maana yake uko huru. Tuna jeshi inaitwa Jeshi la Jamhuri ya Muungano, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, JWTZ. Ndio lilopandisha bendera kule mlima Kilimanjaro wakati wa uhuru. Maana yake nini? Linafanya ulinzi wa nchi na mipaka yake. Kwa unaposema Jehova Nisi, maana yake bendera ya Bwana inapepea. Kwa Kwamba Mungu ameweka ulinzi juu ya maisha yako. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 8 nasema Bwana hufanya makao katika nyumba za waaminio. Jeshi la malaika, malaika huzunguka waaminio. Unalindwa na malaika wewe. Ulinzi wako sio wa kawaida. Anasema hata unywele wa kichwa chako, sio tu mwili wako, sio nguo unazovaa, hata nywele zimehesabiwa. Wewe sio wa kawaida. Unapopita wakati ambapo unakuta hakuna ulinzi kwenye maisha yako, Jehovah Nisi. Naomba ukumbuke, unapoita majina haya utaniambia siku moja kama ukiwa umetii, kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akuumba dunia kwa sababu alichukua udongo akaufinyanga. No, Mungu alitamka. Unaposema Jehovah Nisi, mbingu zinasikia. Bwana anasema nani ananiita? Jina langu la agano kwa ajili ya ulinzi. Ukiwa sehemu ambayo unapita kwenye tatizo kubwa, una hofu kubwa kwa sababu kuna majambazi, kuna watu wamekuvamia au wanataka kupiga, kumbuka Jehovah Nisi uko wapi? Umesema hata nywele ya kichwa changu kimehesabiwa. Nani anaweza kunigusa mimi? Huyo ambaye amezaliwa na mwanamke ambaye anaweza kugusa mwili huu, nani atokee? Alafu tuone kitakachotokea kwake. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza. Jina la mwisho la saba anaitwa Jehovah Tsidkenu. Jehovah Tsidkenu. Jehovah Tsidkenu. Yeremia 33 ule mstari wa 16. Lakini pia tunaanza kuangalia Wakorintho wa kwanza 1:30. Labda nisome Wakorintho wa kwanza 1:30. Maandiko yanasema Wakorintho wa kwanza 1:30. Ile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:30 nitasoma katika jina la Yesu. Bali kwa yeye nyinyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwenu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Yesu alifanyika hekima, haki, utakatifu na ukombozi. Mambo manne: hekima, haki, utakatifu na ukombozi. Ukiuliza utakatifu wa Mungu ni nani? Yesu. Hekima ya Mungu ni nani? Yesu. Haki ya Mungu ni nani? Yesu. Ukombozi wa Mungu ni nani? Yesu. Kwa Yesu ni jina lenye vitu vikubwa vinne katika maisha ya Mkristo. Lakini naposema Jehovah Tsidkenu, manake Mungu haki yetu. Unahesabiwa haki bure kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye alitoa uhai wake akajitoa msalabani wewe upate kuwa huru. Na katika Kristo Yesu sisi tumepona, sisi tumehesabiwa haki. Haki tulionayo sio kwa sababu ya matendo mazuri, no, kwa sababu ya neema iliyomo ndani ya Kristo Yesu ndio inatupa kushinda dhambi. Sasa kuna watu wanachanganya, ndio maana ukasikia mahubiri juzi mtu anasema hata ukifanya uzinzi sawa tu, pepo kabisa. Mpendwa, kumwamini Yesu ni kuacha dhambi, ila uachi dhambi kwa nguvu zako, utumie akili zako. Unaishi maisha ambayo huwezi kutenda dhambi. Haiwezekani ukatenda dhambi, ndivyo ulivyo. Kwa unafika tu unakuwa umeusulubisha mwili wako, ukiwa unaanza kupambana kila saa, dhambi. Sio hivyo. Ila ukiendelea kumwomba Mungu, ukamjua Mungu, utaogopa kutenda dhambi. Huwezi. Haiwezekani ukatenda dhambi. Inaanzia wapi? Na ndio maana ukiwa ndani ya Kristo Yesu dhambi inakufa. Sasa sije kudanganya mtu kwamba akasema kwamba neema neema, ukawe mzinzi, ukawe mwongo, ukawe unavunda, unakunywa pombe ukasema bado kuna neema. Mpendwa, huo ni utapeli. Ila pambana, pambana, Mungu anakupa nguvu ya kushinda dhambi. Baada ya muda sio mrefu dhambi inakuachia, haina nguvu tena, kwa sababu neema ina nguvu kuliko dhambi.
Ndio maana tunahesabiwa haki bure katika Kristo Yesu. Tumesema jina la kwanza la Mungu ni nani? Mungu wa maagano, Jehova Jireh. Jina la pili Jehova Shama. La tatu Jehova Shama. La nne, la tano, la sita, la mwisho. Jifunze kukumbuka maji, tafakari mara kwa mara, angalia hiyo mistari mara kwa mara, na itakupa nguvu wakati unapopita katika shida, unapopita katika moto, itakukomboa. Lakini usipojua Mungu unamtumikia utapata shida. Mpendwa, kwa kumalizia, kuna aina nyingi za maagano, lakini na ambao Mungu ameweka na watu wake. Baada ya kujua majina ya kimungu ya maagano, kuna agano la masharti. Agano la kwanza kabisa la Adamu lilikuwa agano la masharti, na Mungu aliweka sheria. Lakini pia agano la Musa lilikuwa agano la masharti, kwamba ukifanya kitu fulani kitatokea kitu fulani. Lakini Mungu alikuwa na agano na Noa pia, akasema upindo utatokea, sio kwa sababu umefanya kitu fulani. Ndio maana mafuriko hayatokei. Hayatokei mafuriko ya kufunika dunia nzima, kwa sababu kuna upindo unauona pale juu, ingawa watu wameshautumia vibaya. Lakini ilikuwa ni agano. Ndio maana mpaka kesho huwezi kukosa kuona upinde, kuonyesha Mungu anakumbuka agano lake toka ameanza ulimwengu. Lakini pia tuna agano la Abrahamu, nao lilikuwa la neema. Leo tuna agano jipya ambalo ni agano na Yesu Kristo, agano lisilokuwa na masharti. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima. Tunapomwamini Yesu tunaingia katika agano na Mungu. Tunapewa mamlaka ya kumpiga shetani na kumnyang'anya kila chochote alicho nacho. Tunapewa mamlaka ya kurudisha lolote ambalo ameiba shetani. Mpendwa, kama Wakristo wangejijua mamlaka walionayo, hakuna mtu angekuwa anapata shida. Natamani leo baada ya kujua maagano saba ya Mungu na kujua kwamba wewe ni Mkristo, maana yake umesamewa, umehesabiwa haki bure na Mungu, una uwezo wa kufanya mambo makubwa katika maisha yako, kwa sababu malaika wanachungulia, wanatamani wangekuwa wao ni wewe. Lakini Wakristo wengi wamezubaa au wameishi maisha ambayo hawajui. Leo natamani uamke ukasimamie agano lako na Mungu. Kataa maagano mengine yoyote, kubali kuingia katika agano na Yesu Kristo. Tusimame. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya agano jipya la kumtoa Kristo kwa ajili yangu. Katika Kristo Yesu mimi nimefanyika kuhani, mimi nimefanyika mwana wa Mungu, mimi nimetengwa na ulimwengu, mimi ni kiumbe kipya, mimi na maisha naolindwa, malaika wananizunguka, mbinguni nina nyumba, maisha haya napita, na Mungu atanijalia na kunipa chochote nachotaka kwa kadri ya utajiri uliomo katika Kristo Yesu. Sitapungukiwa. Ninamtambua Mungu Jehova Jireh, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova Shalom, Jehova Tsidkenu, Jehova Mungu mkuu sana. Leo nimetaja majina hayo, ninajiungamanisha roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu na agano la Mungu Jehova Bwana wangu katika jina la Yesu. Ewe maagano ya nyumba baba yangu, ya nyumba mama yangu, ambao unafuatilia maisha yangu, vunjika, sikutaki, toka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, kama kuna dhambi, kama kuna jambo natakiwa nilijue ili niweze kufanikiwa katika Mungu wangu, ninaomba Bwana lifunue kwangu katika jina la Yesu. Kama kuna dhambi imefanyika kuwa ni kikwazo cha mimi kupenya, ninaomba msamaha, naomba dhambi hiyo futika kwa jina la Yesu. Aina yoyote Ya mikataba katika nyumba baba yangu ambayo imesema mtafanikiwa, ambayo imesema mtapata magonjwa, ambayo imesema mtakufa. Mikataba sikutaki, toka, vunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninasimama pale Kalvari, ninamuona Bwana Yesu akitamka imekwisha, imekwisha. Ewe mikataba iliyoingia kwangu, mikataba binafsi, kwa kujua au kutokujua, ninavunja, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Mikataba ya kifamilia, vunjika, vunjika, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kwa maamuzi yangu mwenyewe najiungamanisha na agano jipya, na agano la msamaha wa dhambi, na agano la kuishi katika kuishi na wewe katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninakataa umaskini, toka kwa jina la Yesu. Ninakataa dhambi, toka kwa jina la Yesu. Ninakataa uvivu, toka kwa jina la Yesu. Ninakataa uzembe, toka kwa jina la Yesu. Baba, ninaingia katika agano, agano lililo kuu, agano la uzima, agano la afya, agano la matumaini, agano kinyume na shetani. Mimi sasa sigusi na shetani. Hakuna pepo, hakuna mchawi, hakuna jini lenye mamlaka juu yangu. Mimi ni mtoto wa Mungu, ninalindwa kuliko wakuu wa nchi, ninalindwa kuliko wakuu wa dunia, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nanyosha mkono wangu juu, ninaomba majina saba yako Mungu wangu yakawe juu ya maisha yangu. Baba, nipe mema. Baba, niponye magonjwa. Baba, nipe amani. Baba, nilinde. Baba, niongoze. Baba, nipe haki. Baba, nipe ushindi katika jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ni mtoto wa Mungu. Hakuna jambo, hakuna nguvu inaweza kunisumbua katika